Likanisa lyefu lya PEFA nende likanisa lyefwe lya Yesu Kristo lili ano inyanga ino nende ifamily ya Mzee Francis ifwirirwe, balia bosi abetsile khulira nende okhupa pole mumasika kano, ndenyile okhubashesia mulembe mwesi, mulembe mwesi. Esie ndemile ano enangungwa Philip Okomba Sakwa, enangungwa Philip Okomba Sakwa. Nasi esie erulanga Emalaa, ne ndemanga ano nesabanga ikura yeshisala sha bunge sha Mumias East Constituency. Nyanga ino ndenyile khubabolera mbu esie ndali mushama sha ODM, ndachenda nende abandu ba ODM. Nefwe khwali khwamanya khurula nikhwibulungwa mbu ikura yokhuchakula omundu unyolanga itikiti ichakulungwa khumuchujo khurula nikhwibulwa. Lakini shama esho shibamala bakhola ikura ya mchujo tawe, lakini Philip Okomba Sakwa yamala yekhala nende bafuasi baye, khandi niyekhala nende ifamily yaye nende abandu ba Mumias East bosi, nibabola mbu Omwami Philip Okomba Sakwa, sisi tunataka usimame kiti ya ubunge kama independent candidate. Nakosa kweli? Mimi sikukosa, na nataka kuambia kwamba mimi niko tayari, na nikiwa nimesimama kwa kiti ya independent, I was the first person kukuwa cleared na IEBC tarehe 29 mwezi wa 5. IEBC ilinipea kibali ya kusimama kura, na sisi tunakutana tarehe 9 kwa ballot kwa uchaguzi wa kura ya ubunge ya Mumias East Constituency. Nikimalizia, nataka kuwaomba watu wa Mumias East Constituency ya kwamba mshikane na mimi tarehe 9 mwezi wa 8, munipigie kura, munipeleke kwa bunge. Mimi ndio nina uwezo, niko na masomo ya kutosha. Kama ni kazi nimefanya hapa Kenya, nimefanya kazi kule nje, niko na uzoefu wa kutosha wa kuongoza hii Mumias East Constituency. Nawaomba mtembee na mimi, muniunge mkono, tuweze kuinua Mumias East Constituency. Na jambo la mwisho, mimi nataka kuambia kwamba mkinichagua kuwa mbunge wa Mumias East Constituency, I'm going to make Mumias East Constituency the best constituency in Kenya. Tunataka ukitembea kila mahali, watu wanajua kwamba watu wa Mumias East Constituency wanajua uongozi ni nini. Nataka mtembee na mimi watu wa Mumias East Constituency, tunaenda kuwaletea uongozi ambao watu hawajaiona tena. Nikimalizia hapa, mimi niko na mchango wangu hapa.